Mheshimiwa Dr. Mwigulu Lameck Nchemba naye ametusurprise, amekuja na ana majukumu mengi, lakini ameweza kutenga muda kuja, tunamshukuru. Mkuu wa mkoa Mheshimiwa Halima Dendego naye pia kama mgeni rasmi hajatuangusha. Kwa hiyo jambo la Kisingida limeenda Kisingida, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, linaelekea mwishoni sasa hivi, linaisha salama.
Pengine kwa mwitikio huu wa watu, mwitikio huu ulivyokuwa mkubwa wa mashabiki mbalimbali wa Singida Black Stars, pengine umetoa taswira gani kwa nyinyi kama viongozi wa klabu?
Ya kwanza imetoa taswira ya kwamba watu wanapenda mafanikio. Huko nyuma tulikuwa tunasemaga Singida tunalalamika mashabiki hawaje, wanakuja kufanya nini? Lakini tumepata mafanikio, umeona kumbe watu wapo ambao wanapenda mafanikio. So sisi tunafurahi kuona mashabiki wamejitokeza kwa wingi, wamekuja kufurahi na timu yao, wanakula nyama, wanaenjoy, si ndio? Wamecheza na kocha wao Miguel Gamondi, mwendo wa hapa tu mwanzo mwisho. Kwa hiyo ni furaha, imekuwa kama sikukuu. Yaani mtu ambaye akipita hapa sasa hivi kama ni mgeni, maana kuna mabasi yanapita yanaenda mikoa mingine, wanaweza wakajua Singida kuna sikukuu. Lakini ni kweli ni siku ya historia kwetu, siku ya heshima. Tunashukuru Mungu inaenda na inaenda kuelekea mwishoni salama.
Sawa, mnaelekea kwenye mashindano ya kombe la shirikisho, mmetoka kwenye hatua ya awali, mnaelekea kwenye hatua ya kwanza. Pengine nyinyi kama viongozi msimu huu wachezaji wanasema nini kuelekea kwenye hatua inayofuata?
Ya, bado tuna mlima mrefu wa kupanda, lakini tuna shauku ya kwenda hatua ya makundi. Kizuizi pekee ambacho kimebaki mbele yetu kitakachotuzuia kwenda makundi ni timu kutoka Burundi. Inaitwa Flambeau du Centre, ambao ndo tumekutana nao kwenye mzunguko wa pili. Maandalizi ya mechi hiyo yanaenda kuanza punde tu baada ya sherehe hii kuisha. Ya leo tunakula bata Jumamosi, si ndio? Na tunakesha. Na Irene naomba ukeshe leo.
Kuna kukesha huko.
Hamna kulala mapema. Na wewe. Leo tunakesha. Baada ya kukesha, kesho ni Jumapili, watu wanaamka kwenda ibadani kisha wanarudi nyumbani kulala. Tunapumzika siku nzima. Jumatatu ratiba rasmi ya kocha Miguel Gamondi na wachezaji wake katika uwanja wa mazoezi inaanza kwa ajili ya kujiandaa mahususi na mchezo huo. Tutaanzia ugenini, tutasafiri kwenda Burundi. Nadhani tutatoa taarifa ya tarehe hivi karibuni, lakini tutaanza ugenini kucheza kule Burundi, kisha tutarudi kumalizia mechi nyumbani. Hii ni mechi ambayo sio Singida tu, ni mechi ya Watanzania wote. Ni mechi ya kuipeleka Singida Black Stars hatua ya makundi. Tukiwafunga watu wa Burundi, na hatuwachukulii poa kwa sababu tumeona wamecheza mechi zao na Walibya wale, namna wanavyocheza ni timu nzuri. Lakini tunaamini kwa nguvu ya Watanzania, kwa usajili ambao tumeufanya na namna ambavyo kocha bado ana shauku ya kuitumikia Singida Black Stars. Kwanza kocha hajaondoka, si mmemuona?
Kwani anataka kuondoka?
Gamondi anapenda mafanikio. Gamondi anapenda ushindani. Hatuna shaka hata kidogo kwamba tunaenda kupambana na tutavuka inshallah. Japo sio rahisi. Ni mechi ngumu iko mbele yetu, ni kazi kubwa ya kufanya, lakini kwa dhamira ambayo tuko nayo kama timu, uongozi mzima, tunaamini tunaenda kupambana kwa ajili ya Watanzania na kwa ajili ya mashabiki wetu wa Singida.
Masanza, ushindi mzito ama mmeweza kupata taji zito hapa nyumbani. Ishara hii ni ishara gani kuelekea michuano ambayo mnaendelea kuikabili?
Sisi masuala ya makombe.
Mbona umetabasamu kwanza?
Unajua unapolizungumzia kombe, hili sio tu kombe la kama hivyo mmeamua tu kumecheza mechi za kirafiki mkajipa kombe. Maana Bache la timu yake kuna siku waliweka mechi ya kirafiki, mechi moja. Wakapata kombe wakasherehekea. Chukuchuku walicheza na kanisa.
Mtani wako huyo.
Sijui kuna missionary wale walikuja hapa kwa ajili ya kufuatilia miradi hapa sijui ya elimu na nini. Wakawadaka, wakaomba mechi ya kirafiki. Wakaeka na kombe. Wakawafunga wale wazungu wenye maskini Mungu hata mpira hawajui. Wakawafunga goli sijui 12. Wakashangilia.
Gwarede hiyo tena.
Sasa ule sio ubingwa ambao una hadhi kama ambao Singida Black Stars tumeupata. Tumechukua kombe linalotambulika kimataifa. Tanzania hii timu zote na mafanikio yote ambayo tumeyapata kwenye mpira, hakuna kombe la kimataifa ambalo tumewahi kulichukua lenye hadhi kuzidi hii CECAFA. Simba wameshachukua CECAFA, Yanga wameshachukua CECAFA, Azam wameshachukua CECAFA, si ndio? Na ndio kombe pekee la kimataifa ambalo Tanzania tunajivunia. Hatujawahi kuchukua kombe la CAF, si ndio? Kwa na sisi ni kama wao.
Tunafanana.
Yaani leo hamna muda wa kunivimbia kwamba bwana nyewe Singida sijui ni timu ndogo hamna kombe sijui. Tuna kombe la kimataifa ambao Tanzania hamna timu ambayo imewahi kuchukua zaidi ya hilo. Hiyo ieleweke vizuri. Kwa hiyo tunajivunia na hilo, yes.
Sasa umesema kwamba nyinyi kama wao, hao ambao wanazungumzia wao katika ukubwa wao wameamua kusajili meneja. Nyinyi mpango wenu vipi katika namna ya kusajili meneja?
Sisi meneja kwanza tunaye Hamis Jocelyn Tambwe, ndo meneja wa timu yetu. Kama umesajili meneja ni jambo zuri, tuwapongeze. Kwani kuna ubaya gani kusajili meneja?
Lakini wanakiongoza kikosi.
Meneja anaongoza kikosi.
Meneja anaongoza kikosi.
Labda kwa mfumo wa Uingereza, kocha anaitwa meneja, kwa labda wanatumia mfumo huo.
Ehe.
Lakini swali moja nataka mkawaulize.
Mm.
Kama mnasema meneja huyu ndio kocha, mnatumia mfumo wa Uingereza. Kwanza mfumo wameanza kutumia lini?
Mm.
Hilo la kwanza. La pili, kama una meneja ambaye ndio anatambulika kama kocha kwa nchi zetu hizi, nyinyi mmeamua kumuita meneja mfumo wa Uingereza.
Mhm. Mm.
Matola ni nani?
Matola ni kocha msaidizi.
Msaidizi.
Wewe mnapitwa na mambo nyie. Si wamemtangaza kama Matola ndio kocha mkuu?
Msaidizi alikuwa wa kushika katika kipindi ambacho kocha hayupo.
Hawajamtangaza? Kwa hiyo timu ina kocha msaidizi na meneja, haina kocha mkuu. Mpira wetu.
Mm.
Na hayo ni matunda ya kanuni kuanza kufuatwa.
Mm.
Yaani haya mnayoyaona ni matunda ya kanuni za ligi kuu kuanza kufuatwa ipasavyo.
Mm.
Na Singida Black Stars, niwaambie ukweli, sisi hatutaki kupendelewa, hatutaki kubebwa bebwa.
Mm. Mm.
Kinachofanyika ndicho tunachokitaka.
Mhm.
Mpira tu uchezwe fair, yani kuwe na mazingira fair, kanuni zifuatwe. Na kanuni zikifuatwa, ndugu zangu nawaambia, Singida bingwa.
Mm. Kama mlivyofanya Udumange. Kama mlivyofanya Udumange.
Kama isingekuwa kanuni, angetambulishwa kama kocha ujue yule.
Mm.
Na angefunikwa, bwana msinipigishe shoti.
Bwana Masanza, subiri.
Masasa tujamaliza sasa, mbona watukimbia?
Masanza, kwenye miaka 4 ya usemaji tayari una kikombe umeshakigusa. Lakini kuna wasemaji ndani ya miaka 4 mpaka hivi sasa hawana chochote. Una lipi la kuambia?
Kuchukua kombe, kwanza mimi nimekuwa role model wa hao ambao hawajapata makombe mpaka sasa hivi. Kwa kama wakitaka na wao kupata kombe, waje waniulize ilikuwaje kuwaje, nitawapa ushauri. Kwa sababu sinakaa jikoni, naona mambo yanafanyika, nitawashauri. Wakiendelea kuvimba, wataishia kutuona hivi hivi. Na hili ni la kwanza. Tutachukua kila kombe ambalo tunaenda kulipambania inshallah. Ndio dhamira yetu sasa hivi. Alafu Singida haiwezi kuweka malengo ya uoga uoga tena. Huko nyuma ilikuwa tunaweka malengo kwamba sisi bwana tunataka kushindana, sisi bwana top 4. Sisi tunashindania makombe. Tukisema hatushindanii makombe tutakuwa tunamdhalilisha Gamondi, kwa sababu Gamondi ni kocha wa makombe. Tukisema hatushindanii makombe tunawadhalilisha wachezaji wetu. Kote walipotoka wameshindania makombe. Chama ameshindania makombe, Aucho ameshindania makombe, si ndio? Kennedy Juma ameshindania makombe.
Babake pia.
Tukisema hatushindanii makombe tunawakosea wana Singida. Tumeshawaonjesha raha ya ubingwa, ya kushangilia ubingwa. Kesho tunaenda kwenye mashindano wakajua dhamira yetu ni kwenda kushiriki tu, tunawaangusha. Kwa kila mashindano ambayo tutaenda, focus yetu ya kwanza itakuwa ni kushindania hilo kombe ambalo tunalishindania.
Tegemea msimu huu kwenye zile mbio za ubingwa na Singida naye anakuwepo.
Inshallah, inshallah. Sisi tuna dhamira ya kufanya vizuri na kushindania ubingwa wa ligi kuu. Tunaamini inawezekana, na ndio maana hata kauli mbiu yetu sisi tunasema inawezekana. Wakati tunasema inawezekana mwaka jana, watu hawakutuelewa. Wakaona kama tunajifurahisha. Lakini imewezekana, haijawezekana? Nani aliona Singida itachukua kombe tena la kimataifa? Lakini leo mapema tu, yani leo hii hata msimu ukiisha sasa hivi.
Mm.
Kwamba leo bwana msimu umeisha.
Mm.
Singida Black Stars tunacho cha kujivunia.
Mm.
Leo hii hata ikitokea chochote kile ndani ya timu, tumerelax kwa sababu msimu tumeuanza kwa mafanikio. Kinachoendelea zaidi ya hapa kwa sasa ni bonus. Tukienda makundi ni bonus nzuri, tukichukua ubingwa wa FA ni bonus, tukichukua ubingwa wa ligi kuu ni bonus. Tayari tumeshapata mafanikio ya kuanza nayo, lakini haina maana kwamba tunarudi nyuma. Tunapata hamu zaidi ya kufanya vizuri, na inshallah ndugu zangu, na nyinyi mnapoendelea kutusupport hivi, waandishi wa habari, namna ambavyo mnaendelea kupost habari zetu, kutangaza mipango yetu na nini, mnatupa hamasa ya kufanya vizuri zaidi kuhakikisha kwamba tunawafurahisha mashabiki wetu.
Kwa kumalizia, unawaahidi nini mashabiki wa Singida na mashabiki wote ambao wanatokea mkoani Singida?
Kwanza mashabiki wa Singida Black Stars sasa hivi wamefika milioni 10 na zaidi.
Masiala. Takwimu hizo zimetokea wapi?
Kwa nikizungumza nazungumza na watu zaidi ya milioni 10 ambao wananisikiliza kutoka maeneo mbalimbali duniani. Singida sio timu ya Singida tu. Sasa hivi Singida ni timu yenye sura ya kitaifa na kimataifa. Kitaifa ni kwa sababu tayari tumeshaingia kwenye timu kubwa. Kwani wanaposajili wao na sisi kuna tofauti gani? Tena saa nyingine wao ndo wanataka kuja huku.
Wanakwambia dau. Wanakwambia dau.
Dau gani?
Dau.
Dau wangemchukua nani?
Nani?
Umeona? Kwa hiyo nikizungumza nazungumza na watu zaidi ya milioni 10 ambao wanatupenda na wanatuamini.
Sema nani Masanza?
Neno la kuwaambia, familia yetu inazidi kukua, tuendelee kusupport timu yetu. Hatuna timu nyingine ya kujifaharisha. Yaani Tanzania sasa hivi Tumaini pekee ni Singida Black Stars. Watu hawasemi tu, hata ubingwa watu wameuchoka kwenda pale na pale pale na pale kila siku. Pale Kariakoo watu wamechoka, wanatamani kuona ubingwa sasa hivi kama mbio za mwenge. Leo huko Singida, kesho kutwa huko Singida tena, mwaka mwingine Singida tena.
Unahama. Kwa nini Babati au KMC?
Babati tutawawakilisha, yaani kanda hiyo tutawawakilisha. Watu wana shauku hiyo, na sisi Singida Black Stars kwetu tunaichukua kama jukumu la kuhakikisha kwamba tunaenda kuwafurahisha watu wetu.
Mimi nikushukuru sana.
Asanteni sana.